Hatua ya kufanya marekebisho ya uongozi katika upande wa walio wachache katika bunge la Seneti umeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa maseneta. Kama anavyoarifu Shadrack Kareria, maseneta wa muungano wa Azimio wamewataka wenzi wao wa Kenya Kwanza kukoma kuingilia masuala ya muungano wa Azimio.
Kubanduliwa kwa seneta wa Isiolo Fatuma Dullo kama kiranja walio wachache katika bunge la Seneti kumeendelea kuibua mgawanyiko katika bunge hilo.
That the dispute here is between Senator Fatuma Dullo and her party.
Wabunge wa muungano wa Azimio One Kenya wakimtaka naibu spika Kathuri Murungi kuyakumbatia mabadiliko mapya ya uongozi wa upande walio wachache yaliyoidhinishwa na muungano wa Azimio.
I want to beseech you so that we can now discuss matters which are important to this nation. Please follow the standing orders. Standing order number 23, your hands are completely tied. And I'm sure the Secretariat can advise as much. Your hands are tied. Issue the communication. Leave matters of political parties to be dealt by politicians outside this house.
Mr. Speaker, you may ignore the standing orders, but you cannot ignore precedents. And I want
Hata hivyo, Murungi alisema kuwa kutokana na mgogoro unaokumba uteuzi mpya wa seneta wa Narok Ledama Olekina na kubanduliwa kwake Fatuma Dullo, ofisi ya spika imepokea barua kutoka kwa jopo kazi linalotatua migogoro ya vyama vya kisiasa ikilitaka bunge kusitisha kuwaapisha walioteuliwa.
This afternoon at 1:15 p.m., the Speaker of the Senate was served with an order from the Political Parties Disputes Tribunal in Political Parties and Disputes Tribunal number PPDTC.
Ni barua ambayo maseneta wa muungano wa Azimio One Kenya wameendelea kuipinga vikali, wakisema kuwa jopo kazi hilo halina idhini ya kikatiba kusitisha shughuli za bunge, huku wakimshutumu Murungi kwa kuegemea upande wa Kenya Kwanza.
That tribunal order has not been served upon myself. It has not been served upon my brother Olekina, and it has not been served on any side of the minority.
Where do you want to take us to now? If we start setting precedent that we'll be receiving orders from a tribunal and you communicate from your chair, Mr. Speaker, I tell you, not even a county assembly can do what we are doing.
Give this house the dignity that has been given by those who came before us. Ensure that we are respected by all organs of government, and please do what the right thing is.
Aidha, maseneta wa upande wa Azimio One Kenya wameunga mkono hatua hiyo, huku wakiwataka wenzao wa Azimio kuwa na subra.
And leaders, we are with you, you are with us, you are for us, we are for you, for the country. Don't come here and play games. Let this thing end quickly through the due process being respected instead of coming here, taking us round.
Seneta Fatuma Dullo alibanduliwa na muungano wa Azimio One Kenya baada ya kukutana na Rais William Ruto katika Ikulu na kukubaliana kufanya kazi naye.
Loyalty to the party is the number one principle when it comes to the doctrine of pleasure.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
You cannot compel the Speaker to make decisions.
Naam, shukrani.